Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za siku. Kifo cha Jeff Mwathi kinazidi kuibua maswali mengi licha ya afisa mkuu wa upelelezi wa jinai Mohamed Amin kufanya marudio ya uchunguzi. Familia ya Jeff Mwathi imetilia shaka ripoti ya DCI iliyotolewa wiki mbili zilizopita na kupelekwa kwenye afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma. Wazazi wa Jeff Mwathi ambaye aliaga dunia katika nyumba ya mwimbaji Lawrence Njuguna maarufu kama DJ Fatxo wamesisitiza mtoto wao aliuawa wala sio kujiua kama ilivyoripotiwa. Kennedy Gachuhi anaarifu zaidi.
Ni siku nyingine katika makazi ya familia ya Jeff Mwathi, nayo maswali mengi kuhusu kifo chake kilichotokea Februari 22 yanaendelea kuandama familia na jamaa zake.
Communication between DCI na sisi family ilikuwa very poor. Mi nikakaa nikaona hawatupigii simu, nimekuwa nikiwapigia mara kwa mara, wanasema watanipigia. Waliconsider mtoto wangu amejiua, although mi najua mtoto wangu hakujiua, aliuawa kwa nyumba ya DJ Fatxo.
Uchunguzi ambao umefanywa uchunguzi ambao si uchunguzi halali, sio uchunguzi ambao sisi tuli expect, ni uchunguzi ambao sisi umetuudhi sana na umetukasirisha sana.
Babake Jeff, Peter Ngugi, anasema kuwa wamebaki na maswali mengi hasa baada ya maafisa wa DCI kutowapa nakala ya ripoti hiyo, ila waliwaambia maelezo yake kwa njia ya masimulizi tu.
Report si hatukupatiwa. Walipofanya uchunguzi wao, walipofukua mwili, that report sisi hatujapata. So it is good DPP also to understand that hii mambo yote inafanywa, tunaambiwa tu kuambiwa ikiwa tu kwa vitabu, lakini sisi kuisoma vile walifanya hiyo autopsy report vile iko, sisi hatujapata.
Wenye wametupea hii maneno ni DCI. So ripoti yenye wametupatia ni yenye wamepeleka kwa ODPP. So hakuna kitu tofauti tunatarajia ati itatokezea, hakuna.
Nyanyake Jeff, Teresia Mwathi, amesema kuwa wamekosa imani na uchunguzi wa serikali na wanatilia shaka iwapo haki ya Jeff Mwathi itapatikana licha ya uchunguzi wake kufanywa mara mbili.
Tunasikia tu hata kwa pununu huko ati kuna wakumbwa wanamlinda huyu DJ asishikwe, lakini sisi sababu hatuna mtu mkubwa kwa serikali, hatuna mtu ako na pesa ya kutusimamia, ndio sisi tunaonekana ni wanyonge, na ndio justice ya Jeff inapotea.
Na kitu kwanza iliniuma sana na inaniuma mpaka saa hii. Kwa nini wakuja wafukue mwili wa mtoto wangu na kuna watu wangeshikwa, waitwe, wasamoniwe, wapeane kila kitu na waelezee kila kitu. So mimi nimeona nimefanyishwa kazi bure kufukua mtoto wangu, alafu mnasikia ati hakuna evidence hata kidogo inapatikana.
Kennedy Gachuhi, KTN News.
Wazee kutoka koo za Koitalel.